Chata! Chata! Chata!
Kaka, samahani. Nakuomba uende afu baadaye mimi nawe tutaonana.
Kalunde yupo ndani. Chata. Kalunde yupo ndani.
Ndugu yangu, nakuomba nenda, mimi na kipengele kidogo nakifanya ndani, nikimaliza alafu tutaonana.
Utaniambia au utaniambia? Kalunde yupo ndani. Kalunde yupo ndani.
Mbona uelewi kaka?
Hivi kwa nini unapenda kujitafutia matatizo wewe mwenyewe? Hivi kwa nini hujihurumii? Na kwa nini kila siku awe yeye? Kwa nini? Na wewe unajua kabisa kuwa mimi hii tabia siipendi. Haufahamu hilo? Ndugu yangu, wanawake wazuri wapo wengi wengi wengi. Kwa nini huyu? Mbona unapenda kujitafutia matatizo wewe mwenyewe? Hauwezi kutongoza. Kwa hiyo hauwezi kupata mwanamke mwingine mpaka awe huyu.
Kaka, kwa kuna kitu bado hujafahamu kuhusu Kalunde. Kalunde ni mwanamke mbishi, sio mwelewa.
Sio kweli. Sio kweli.
Haya unaongea wewe, mimi nishakaa naye chini nikaongea naye, lakini hakunielewa hata kidogo.
Shida yako hauna msimamo. Wewe ni mwanaume ambaye una msimamo. Na sifa ya mwanaume lazima awe na msimamo. Wewe msimamo huna. Mwanaume akiongea kitu fulani, sitaki hiki nataka, mwanamke anafuata. Wewe huna msimamo, unashindwa kutoa maamuzi.
Mume wangu, dawa tuliyoifanya mwanzo hatujaimaliza na sijui tutaimaliza lini.
Ayupinga.
Pinga kogenda na nzira nganda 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 kolile ayo pinga pinga kogenda na nzira yoyo bame kukwe.
Ala, mdogo wangu.
Shikamoo dada.
Marahaba, habari ya huko?
Dada, sio kwema.
Mna nini?
Mimi kuna jambo linanitatiza. Yaani nashindwa hata kulitatua mwenyewe.
Jambo gani hilo?
Ile dawa mpaka atakapokuja Jangala ndo tutaimaliza.
Chacha. Ana shida gani?
Sifahamu.
Anaumwa.
Hapana bro, sifahamu.
Unaniongopea.
Hamna anachokifahamu.
Dadangu, mimi ni mjamzito na ujauzito huu sio wa mume wangu. Ujauzito ni wa Chacha. Na kama unavyojua dada, mimi nampenda sana Chacha kuliko mume wangu. Sasa hapa nachanganyikiwa, mimi nashindwa kutatua mwenyewe, nahitaji msaada wako dada.
Kalunde. Sasa hapo ugumu uko wapi hapo? Huo ujauzito ni wa mume wako. Ha?
Sawa, naweza kumwambia mume wangu kwamba ujauzito ni wa kwake na akanielewa. Vipi kama mtoto akizaliwa akawa anafanana na Chacha? Sitakuwa aibu ya mwaka dada. Itaweka wapi sura yangu?
Kalunde, duniani watu wawili wawili. Huyo mtoto hata kama atakapokuja kuzaliwa kafanana na Chacha, wewe ni mke wa mtu, Na kichanga kizai haramu.
Dada, ngoja kidogo nakupigia.